Katika mitaa ya Mwananyamala A jijini Dar es Salaam, ambako kumesambaa video fupi katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mama akilalamika kufanyiwa dhuluma na mtu mwenye uwezo mkubwa kifedha akiwalazimisha wamiliki wa nyumba kumuuzia nyumba yao kwa bei anayoitaka yeye. Baada ya wazee hao kukataa takwa la kigogo huyo, hatimaye ameanza kuwafanyia figisu ikiwemo kujenga huku akielekeza maji kumwagikia katika ukuta wa nyumba hiyo akiwa na lengo uanguke. Kutokana na figisu hizo, wazee hao wamepambana kila ofisi ya serikali kuanzia mwenyekiti wa mtaa, mkuu wa wilaya ya Kinondoni mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa bila kupata msaada kwa wakati, huku kigogo huyo akiendelea kumwaga maji juu na chini ya ukuta ili uoze na uanguke. Tazama video mama akilalamika hapa.
Tusikie sisi wazee wawili hatuna msaada, ila jirani yetu ana uwezo, mtu mwenye pesa ametuharibia nyumba yetu, anataka kwa milioni 100. Sisi hatuwezi kuuza hii nyumba kwa milioni 100. Tunaenda kuishi wapi wazee wawili sisi? Na hatuna msaada aina yoyote. Mama, nakuomba, nakuomba mama, nisikie. Serikali za mitaa, kata, wilayani, kwa mkuu wa mkoa, kote tumeshatembea, hatupati haki. Tunazunguka miaka 2 leo, mpaka leo hatujapata haki. Tizameni jamani, hii amekata usiku usiku mabati yetu ya nyumba, akaongeza ukuta kozi 5 juu, katia gata usiku usiku. Hata watu wa serikali za mitaa walipopita asubuhi walishtuka kuangalia hii hali.
Ni baada tu ya kukataa kumuuzia.
Baada tu kumkatalia kuuza. Nitokea mwaka jana, huu mwaka wa pili sasa. Anasema serikali Huu ubao wameingiza yeye kwa ajili ya kuweka hii gata ikae sawa.
Huu ubao wa nani? Wa kwake.
Wameingiza wao Hii gata ya kwao, ya kwangu wameitoa, wameitupa.
Kuweka gata yao. Hii ni gata ya kwao. Oho.
Mimi niliweka gata kusudi maji yasimage kwa jirani yangu. Unaona, wao wakaitoa usiku usiku, wakatia hii gata nyingine ya bati, wamekunja, wameingiza kwa ndani. Upande huu wa nyuma wamepanda miti ile palm tree kama minazi. Anamwagilia asubuhi na jioni maji. Ukimpata anakuambia serikali ipo mkononi mwangu. Serikali wafanyakazi wake ni mbwa, ukiwatupia mfupa wa hela basi wanasahau kila kitu.
Na wakwambia hivyo.
Wananiambia wazi hivyo hivyo.
Mkuu wa wilaya alikuja hapa lakini mbona
Alikuja mkuu wa wilaya mpaka ndani humo ameingia, ameangalia. Unaona, kila tukiulizia au bado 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 hatuelewi nini.
Hajachukua hatua.
Tunaogopa huu ukuta utadondoka, hajachukua ukuta nani, hajachukua uamuzi wowote mpaka leo. Humu ndani tunaishije? Mama nakuomba nisikie, mi mwanao nalia nalia. Mimi namlea huyu mzee ameparalyze, hatuna msaada wa mtu yote. Huyu mzee mimi ndo namlea. Upande huu ndo unatulea, tunaishi humu. Tunaenda kukaa wapi sisi? Na huu ukuta saa yote unaweza ukatudondokea.
Lakini nyinyi mnaishi hapa kwa muda gani?
Tunaishi hapa tuna miaka 40 naye nyumba.
Jirani ana miaka mingapi?
Huyu amekuja na miaka kama 4 5.
Kwa hizi zimetokea kuanzia mwaka juzi au mwaka jana?
Hii mwaka jana.